Rais Uhuru Kenyatta alihudhuria sherehe ya kuzaliwa kwa kinara wa ODM Raila Odinga ambapo alijumuika na familia na marafiki wa Odinga nyumbani kwake Karen.
Naam, katika hafla hiyo viongozi kadhaa wa bunge la kitaifa na seneti walihudhuria, huku Rais Kenyatta akiripotiwa kuonekana kumpigia debe Raila Odinga kama mrithi wake.
Naam, Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Ana kapicha kako nitakapost, wasokupenda itawakost.
Baada ya kinara wa chungwa Raila Odinga kuhudhuria hafla ya kuzaliwa kwake iliyoandaliwa na kikundi cha Azimio Young Turks katika ukumbi wa Bomas hapa Nairobi usiku wa kuamkia leo,
Sinywagi pombe leo ntalewa, niwape shombe walochelewa.
picha ziliibuka mtandaoni kuwa Rais Uhuru Kenyatta alikuwa miongoni mwa viongozi waliohudhuria karamu ya siku ya kuzaliwa kwa Odinga iliyoandaliwa nyumbani kwake Karen usiku wa Ijumaa. Rais Kenyatta akijumuika katika hafla ya kukata keki, karamu ambayo wadadisi wa kisiasa wametaja kama ni zaidi ya sherehe ya kuzaliwa.
Kwani ni kesho? Yo, kitu Kenya inataka ni rao, wengine ni kututupisha mbao. Hatutaki kiongozi mbwak ni don't trust the mago joma chap.
Runinga ya Citizen imebaini kuwa karamu hiyo iliyofanyika katika barabara ya Kiropon Karen ilikuwa ya usiri mkubwa na viongozi tu walioalikwa ndio walifika hapa. Rais Uhuru Kenyatta alipofika Karen, wote waliokuwa kwenye karamu hiyo waliagizwa kutopiga picha wala kurekodi video hadi pale rais angeondoka. Rais Kenyatta alipohutubia waliohudhuria, inadaiwa kuwa alimmiminia Raila Odinga sifa kedekede, akiashiria kuwa ndiye aliye kwenye nafasi bora zaidi ya kuongoza taifa. Si mara ya kwanza kwa Rais Uhuru Kenyatta kutoa ishara kuwa Odinga ndiye mrithi wake wa ikulu. Kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa na mbunge wa Kipipiri Amos Kimunya pamoja na kiongozi wa wengi seneti na seneta wa Pokot Magharibi Samuel Poghisio walikuwa miongoni mwa viongozi wa bunge waliofika Karen.
Keki ya jina lako, walishe na wenzako, tupo kwa ajili yako. Kata.
Keki iliyomegwa katika karamu hiyo ilikuwa sawa na ile iliyokuwa katika ukumbi wa Bomas. Mwakilishi wa kike kaunti ya Murang'a Sabina Chege na mwenzake wa Homa Bay Gladys Wanga walihudhuria hafla ya kufuzu kwa wanafunzi wa masomo ya kiufundi katika kaunti ya Murang'a. Walitumia fursa hiyo kumtakia Odinga ushindi katika uchaguzi wa Agosti 9.
And we wish Baba can live for long ndio aone ile kazi yeye ndio alifightia. Unajua mjua hiyo history, alifightia second liberation, yeye ndio amefanya tuwe na katiba mpya, yeye ndio amefanya tuwe na multi party. Ni mzee amefightia nchi. I hope at his old age atakaa aone ile kazi alifanya.
Tunafurahi sana, Mungu amempatia maisha and we want to wish him well as he moves forward with his agenda kwa kuunganisha nchi together with his brother Uhuru Muigai Kenyatta na kuleta ile azimio la umoja na Wakenya waende mbele pamoja.
Stephen Letoo, runinga ya Citizen.